Barikiwa. Tunamalizia 1, 2, 3, 3, 2. 1, 2, 3. Kamata. Anaweza kamata. Anatosha kamata. Wa milele. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele wewe. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Sema amina wewe. Sema tena amina. Haya ya ya ya. Woo! Hey. Thank you Jesus. Asante. Karibu Imani Kwaya, karibu Imani Kwaya, kimbia sana. Kimbia sana Imani Kwaya. Ongeza makofi ya shangwe. Pigia tena Yesu kelele. Pigia tena kelele. Chip, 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 chip. Mpaka wanapofika hapa. Twende. Aha. Hao Imani Kwaya hao. Pigia Yesu kelele za shangwe. Karibu sana Imani Kwaya kwa wimbo mmoja. Amen.
Huyo huyo Yesu
Yangu wanapatikana Tegeta, ukiwatafuta wanapatikana Tegeta. Asante sana, karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya kanisa! Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Yesu ni Bwana. Haleluya. Kwa majina naitwa Teresia Mahewa, nimeambatana na mke wangu kipenzi na mtoto wetu mpendwa Neema. Tumetoka kanisa la PAC Upendo Pugu Ngulo chini ya Askofu Sylvester Yanga. Tunamtumikia Mungu mahali pale. Hey! Kibali, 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 kibali. Hey, kibali.
Kibali kikija kwa mtu heshimishwa na kusahau ya kale. Kibali kikishuka kwa mtu huinuliwa na kupandishwa utukufu. Kibali kikija kwa mtu heshimishwa na kusahau ya kale. Kibali kikishuka kwa mtu huinuliwa na kupandishwa utukufu. Ninakuomba Mungu unipatie kibali kwenye huduma yangu. Ninakuomba Mungu unipatie kibali kila niendako. Ninakuomba Mungu unipatie kibali kila nifanyalo. Ninakuomba Mungu unipatie kibali niwapo kazini. Ninakuomba Mungu unipatie kibali kwenye huduma yangu. Ninakuomba Mungu unipatie kibali kila niendako. Ninakuomba Mungu unipatie kibali kila nifanyalo.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu.
Ninakuomba Mungu unipatie kibali niwapo kazini. E Mungu nipe kibali, e Mungu nipe kibali, e Mungu nipe kibali. Naomba kibali, naomba Mungu uniinue, naomba Mungu uniinue, naomba Mungu uniinue, nipate kibali. E Mungu nipe kibali, e Mungu nipe kibali, e Mungu nipe kibali. Naomba kibali, naomba Mungu uniinue, naomba Mungu uniinue, naomba Mungu uniinue, nipate kibali. E Mungu nipe kibali, e Mungu nipe kibali, e Mungu nipe kibali. Naomba kibali,
Mwambie Mungu siku ya
Kipo usinung'unike, kibali kipo, kibali kipo, kibali kipo, usilalamike, kibali kipo, kibali kipo, kibali kipo, usinung'unike, kibali kipo, kibali kipo, kibali kipo.
E Mungu nipe E Mungu nipe E Mungu nipe
kibali, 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 naomba kibali, uniinue,
naomba Mungu naomba Mungu naomba Mungu
uniinue, uniinue, nipate kibali.
E Mungu nipe Makofi kwa Mungu aliye juu.
kibali.
Mungu ndiye anayetoa kibali. Taja kupokea kibali chako leo. Haijalishi unapitia nyakati gani, haijalishi mazingira yanakutatanisha, amini yupo Mungu atakutendea. Mungu ni wa wakati, anafanya jambo. Unatamani ufunge ndoa, unatamani uinuliwe huduma, Mungu yupo pamoja na wewe, hajakusahau. Ni wakati ambao Mungu ameruhusu upite.
Na bila shaka tunajua kabisa tuko na watu
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza makofi ya shangwe, ongeza tena makofi ya shangwe.
ambao kila hatua ya kila ibada ambayo inafanyika pale madhabahuni.
Yes, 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 yes. Haleluya.
Anasema dada Rebecca, naitwa Daniel Napenda
Hebu pigia Yesu tena makofi ya shangwe. Ongeza tena kelele, haleluya.
sana kakaangu Daniel kutokea maeneo ya hapo, ubarikiwe sana.
Sasa nina watumishi wa Mungu hawa, na watumishi wa Mungu hawa anaitwa Sala Jeremia, Jennifer Lucas, Jairosi Musa, Joseph Alexi, Noeli Mahenge, Kefa Masancha na WWI. Watu hawa kama 6-7 hivi, ninaomba tutaweka awamu ya pili. Kwa sasa hivi nikaribishe praise team watuingize katika kile chakula ambacho tunatamani usiku wa leo tukapate kula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kila mmoja ataimba na wale wote waliobaki tutaimba pamoja, tutamtukuza Mungu pamoja. Hakuna ambaye atatoka bila kuimba, lakini na chakula lazima tule. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako ni wakati huo sasa, andaa moyo wako tunapoenda kula chakula. Tunapoenda kula nini? Tunapoenda kula nini? Tunapoenda kula nini? Sijawasikia watu kwenye kula hapo sasa wanasikia nini? Alafu watu hawaongei. Haleluya. Mwingine anasema kula, anasema hamna. Tu wakati tunaenda kula nini? Chakula, sio chakula cha mwili bali ni chakula cha roho. Naomba usimame kwa miguu yako wakati praise team wanatuingiza katika kusifu kidogo na kuabudu. Tukasifu kidogo tu kwa dakika chache, alafu tukaingie katika kuabudu, tukamwabudu Mungu na watumishi wa Mungu watakuwa wanapanda. Karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Hebu tupigiane mikono juu namna hiyo. Mungu wetu anastahili kuinuliwa. Haleluya, ongeza makofi. Weka makofi kwa Yesu, weka makofi. Hayo yalikuwa ni makofi ya askofu. Makofi ya Mungu wetu yanapigiwa juu namna hiyo. Weka makofi kwa Yesu na vigelegele, anastahili sifa. Amen. Tunakwenda kuimba wimbo huu, tutafanya kapela kidogo. Amen. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili. Sisi yeah. Aha, nyanyua sauti kwa Bwana. Oh, oh. Sisi wewe wa ajabu. Aha, safi. Umestahili, umestahili Baba. Sijasikia sauti za watu. Umestahili Yesu. Ya rabashaka yanda. Umestahili Baba. Wimbo wetu tutakuwa nakwenda namna hiyo. Haleluya. Amen. Twende.
Chako na nesa nesa namna hiyo. Aha, aha, aha. Hakuna mwingine tena ila ni yeye. Anastahili, anastahili. Haya sasa, ukiwa unaringa twende namna hiyo. Ehe. Aha. Twende, twende. Aha. Bila jasho, bila jasho, bila jasho, bila jasho. Aha. Bado sijaona watu wakinesa. Twende, twende. Yeah. Aha. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili. Tunakuinua Bwana, hey, hey. Wewe wa ajabu, tunakuinua maana unastahili. Sisi
Tunakuinua Bwana,
hey,
wewe wa ajabu, tunakuinua maana
muinue Bwana namna hiyo. Oh, sisi
tunakuinua Bwana,
watu wako
wewe wa ajabu,
watu wako Baba. Bado sijasikia sauti za watu. Oh, sisi tunakuinua Bwana, Hey.
tunakuinua wewe wa ajabu, tunakuinua maana
1, 2, 3.
unastahili.
Come on. 1, 2.
Anastahili sifa na utukufu. Come on, come on, come on. Aha, aha. Twende, twende, twende. Umestahili Yesu. Umestahili Baba. Umestahili Yesu. Umestahili Baba. Baba, umestahili Yesu. Umestahili Bwana. Wacha nikwambie kitu kimoja, namuona Bwana yuko hapa. Achilia moyo wako, mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana unastahili. Unaambiwa kule malaika mbinguni waliambiwa, nani ni mtume duniani? Watu wote wakakaa kimya. Lakini akasimama Yesu kwa sura ya upole, akasema nampenda mwanadamu yule ameumbwa kwa sura ya baba yangu. Rabakosha manakayanda. Anastahili sifa Yesu. Umestahili Yesu. Umestahili Baba. Umestahili Yesu. Umestahili Baba. Tutapiga kelele.
Tutapiga kelele hatuachi,
Kelele, kelele.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Tutapiga kelele hatuachi,
Kelele. Sijasikia makelele.
Tarumbeta.
Tutapiga kelele.
Tutapiga kelele hatuachi,
Kelele, kelele.
Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Umestahili Yesu.
Umestahili Yesu.
Christ, Jehovah Healer. Hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta, ta. Jesus Christ, Jehovah Healer. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Healer. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta, ta. Jesus Christ, Jehovah Healer. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Healer. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hey, ta, ta, hey, ta, ta. Shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena. Ngoja, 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 shuka chini, chini tena, chini tena, chini tena, chini tena, chini tena, chini tena, chini tena. Lala kidogo. Panda juu, juu, panda juu, juu, panda juu, juu. Jesus Christ, Jehovah Healer. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Healer. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta, ta, hey, ta. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, Bwana, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Chibela, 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 yeah, chibela, chibela mama, chibela, chibela, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Hallelujah.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Baba, tunalitukuza jina lako.
Thank you, Jesus.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa Bwana. Hebu nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Bwana unastahili. Endelea kumwadhimisha Bwana, mwambie Bwana tunakupa sifa na utukufu. Haleluya. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza wa yote, dunia yote imejaa na utukufu wako. Mfalme mwema, Bwana.
Bwana.
Wewe unasimama mwenyewe, unajitegemea.
Heshima hizi ni zako Mungu wetu. Oh, unastahili sifa. Twakupa heshima na utukufu Mungu wetu. Twakurudishia utukufu Mfalme. Twakurudishia utukufu.
Fungua kinywa chako, Bwana yuko hapa.
Hakuna kama wewe. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Hakuna aliye kama wewe Mfalme.
Hallelujah.
Tunainama mbele zako. Tunasema.
Haleluya. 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 Sema usiku huu. Sema usiku huu. Naalika nguvu zako Bwana, wewe unayetawala mbingu na dunia. Leo hii usiku huu ninatangaza, ardhi sikia, mbingu sikia, anga sikia. Nipo wakati usiku huu najiungamanisha na usiku huu kupokea kila kinachopita mahali hapa. Roho za uharibifu, nguvu za giza hazina nafasi juu ya maisha yangu, na kwenda kinyume na kila uharibifu. Ninasimama kama Bwana alivyoamuru, kwa kuwa ninapokea nguvu na ufalme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi awali ya yote naomba nimshukuru Mungu kwa baraka zake hizi, hata kunipatia nafasi hii. Ni nafasi ya pekee mno. Wakati nilipopata sauti ya kuambiwa kwamba angalau nisimame jioni ya leo au usiku wa leo, nilijiuliza, mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana? Lakini pia nimshukuru Mama Bishop, Mungu akubariki sana. Hakika nilipoingia hapa nilibarikiwa mno, maana niliuona uwepo kabisa kabisa, uwepo wa hali ya juu mahali hapa. Watu wa mahali hapa mmebarikiwa kumpata mama sahihi. Mna mama sahihi, hakika mna mama sahihi. Mungu wa mbinguni akubariki mama, kazi yako ni njema. Haleluya. Niwashukuru pia na viongozi wengine wote, wachungaji wengine wote. Mungu wa mbinguni awabariki. Basi viongozi wote wa mahali hapa pamoja na wote tuliohudhuria mkesha huu, natamani kusema Mungu wa mbinguni aendelee kuwatendea, asiwaache, aendelee kufanya mambo makubwa juu ya maisha yenu. Mchungaji Naiman, Mungu akubariki. Kiongozi wetu Batilda, Mungu wa mbinguni akuinue, aendelee kuitumia hii huduma yako ufike mwisho, ukaivae taji kule mbinguni. Haleluya, haleluya. Wanakwaya, waimbaji wote pamoja na viongozi wetu wanaotuongozea hapa vyombo, Mungu wa mbinguni awabariki na aendelee kuwainua. Ile neema aliyoiweka kwenu isishuke, bali iendelee kupanda juu na kuinuka kila kuitwapo leo. Haleluya, haleluya. Hakika ninamshukuru Mungu, lakini ninayo familia, nina mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana, pamoja na watoto watatu. Mimi ni mama lakini ni bibi. Haleluya. Nina wajukuu hawa wanne. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Haleluya. Ninaamini tuko pamoja na tutaendelea kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufupi kabisa, naomba unipe dakika hata 15, pengine zisizidi hata 20. Haleluya. Niseme na wewe jambo moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa habari ya nguvu ya jina la Yesu. Tamka, rejea tena kusema nguvu ya jina la Yesu. Nguvu ya jina la Yesu. Amina. Kwa kuwa natamani tuende kwa haraka, ningepata msomaji mmoja wa kwenda haraka haraka, ningesikia vizuri zaidi. Nipate mmoja ambaye nikitamka tu basi tayari ameshafika na tayari napata kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yupo aliye tayari, naomba nikukaribishe uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuifungua Biblia kwa haraka, alafu ukatusomea kile kinachoendelea. Haleluya, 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 haleluya. Nipe tu masikio yako kwa ufupi kabisa. Nipe tu ufahamu wako kwa ufupi kabisa. Nipe tu akili zako kwa ufupi Pamoja na macho yako. Tuende pamoja tukasikie kwa ufupi neno la Mungu, na wakati mwingine kadri unavyoendelea tutaendelea kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zekaria 10 ule mstari wa 12. Haleluya. Zekaria 10 ule mstari wa 12. Msomaji wangu karibu. Haleluya. Natamani unisomee pale kwa haraka sana. Twende tukaone kuna nini mahali pale. Haleluya. Zekaria 10 ule mstari wa 12. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Zekaria 10.
Ndiyo.
Zekaria 10:12 inasema hivi.
Mstari wa 12. Ndiyo.
Zekaria 10:12.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, Zekaria 10:12 anasema hivi.
Ndiyo. Ndiyo. Anasemaje?
Anasema hivi.
Ndiyo.
Nikawaambia, mkiona vema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe.
Zekaria 10 mstari wa 12.
Zekaria 10:12. Zekaria.
Bwana Yesu asifiwe.
Zekaria 10, Zekaria 10.
Zekaria 10 mstari wa 12, nami nitawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huku na huko katika jina lake, asema Bwana. Haleluya. Haleluya. Nami nitawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huko na huko katika jina lake, asema Bwana. Haleluya. Hapa tunaona neno ambalo linatuambia katika Zekaria ya kwamba yeye atatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Bwana, na tutatembea huko na huko. Wakati mwingine unaweza kuteseka sana hata kama umeokoka, kwa kutokujua nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu inayoweza kukusaidia katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unaweza kuteseka katika hali tofauti tofauti, katika mambo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapotambua nguvu ya jina la Yesu Kristo, hakika huwezi kuteseka, hakika huwezi kupata tabu, hakika huwezi kutembea bila matumaini. Yupo kutusaidia. Haleluya, asante. Haleluya, haleluya. Lakini kama hujui ile nguvu iliyopo kwenye jina la Yesu Kristo, hakika unaweza kupata shida, unaweza kupata mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usijue wapi kwa kukimbilia, na usijue wapi kwa kwenda. Kumbe unalo jina la Yesu ambalo waweza kulitumia kwenye kila eneo, kwenye kila sehemu, na kila wakati, na kila majira. Bwana asifiwe sana. Ninao watu ndani humu, haleluya. Nina watu mahali hapa. Nina watu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana ndio anayetutia nguvu ya kuweza kutembea huko na huko. Yeye ndio anayetuwezesha kutuvusha, yeye anaweza kutuinua, yeye anaweza kutuwezesha, yeye anaweza. Chochote ambacho tunakihitaji, yupo Mungu mwenye nguvu ambaye aweza kufanya mambo yote kwenye maisha yetu, aweza kutuinua, aweza kututendea. Lakini kuna watu ambao wako nje huko, hakika wanateseka, mpaka kuna wengine wanatamani kujiua. Haleluya! Kuna watu wanatamani kujiua huko nje.
Ndio.
Tukiwaita, tukiwaambia njoo kwa Yesu, wao wanadharau, wanaona kwamba walokole hawana lolote, wanaona walokole masikini, wanaona walokole hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe hakuna mtu aliye vizuri, hakuna mtu aliyejaliwa, hakuna mtu mwenye neema, hakuna mtu mwenye baraka kama mtu aliyeokoka anayejua kulitumia jina la Yesu.
Yes.
Jina la Yesu ni kila kitu.
Amen.
Jina la Yesu ni nguzo. Jina la Yesu ni neema. Jina la Yesu ni linatupitisha katika njia.
Amen.
Tena njia yoyote tunayotaka tupite, sisi tunapita, maana tunaweza kuamuru chochote kwa kutumia jina la Yesu.
Yes.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza kabisa, Unalopaswa kufahamu kwamba jina la Yesu lilikuwa ni jina la Mungu wetu, akamrithisha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, msomaji wangu nisomee Ibrania 1. Ibrania 1 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ibrania 1 mstari wa 4 tafadhali.
Anasema hivi, Ebrania 1 mstari wa 4, amefanyika bora kupita malaika
Amefanyika bora kupita malaika
kwa kadiri ya jina
kwa kadri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema katika Zekaria 10 mstari wa 12 atatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa anasema katika Ibrania 1 ya kwamba jina lile amerithishwa na Mungu mwenyewe. Na kama amerithishwa na Mungu mwenyewe, maana yake ni jina lipitalo majina yote. Ile neema au zile nguvu au ule uwezo ambao alikuwa nao Mungu au ambao anao Mungu, amemrithisha Yesu Kristo, ambalo ndilo jina tunapaswa tulitumie kwenye kila hatua, kwenye kila jambo, kwenye kila kitu. Maana amemrithisha yeye, amempa lile jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtu umerithishwa, maana yake wewe una mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mzazi, unaye baba mzazi, si ndio? Naamini wapo ambao wapo na baba mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono wako namna hii. Haleluya. Haleluya. Wapo ambao wana baba mzazi. Baba mzazi anafika mahali anasema, sasa ngoja nichukue urithi wangu nimpe mwanangu Debora. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtoto akisharithi anapewa mamlaka kwenye kile anachopewa. Sasa Yesu Kristo amepewa mamlaka kwenye jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mamlaka aliyopewa, maana yake ni jina lenye nguvu kupita majina yote. Haleluya. Kwa hiyo unaporithishwa na baba yako mzazi, maana yake kile unachopewa na baba mzazi ni cha kwako. Una mamlaka nacho, una uwezo nacho, una nguvu nacho, unatembea nacho, una uwezo wa kufanya nacho kitu chochote, na hakuna mtu yeyote wa kubabaisha, kwa sababu kile cha kwako yamkini umeshaandikishiwa mpaka kwa wanasheria.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kuthibitisha kwamba kile ni cha kwako, hakuna kukunyang'anya tena. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tumepewa jina la Yesu, tunapaswa tutembee nalo hilo jina, tunapaswa tuwe nalo hilo jina, tulitumie kila mahali, tulitumie kila wakati, tulitumie mahali popote. Ita jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina uwezo, jina la Yesu linavusha. Wapo wanatamani kuvuka hawavuki. Ita jina la Yesu Kristo, hakika utavuka majaribu unayopitia. Mwambie Yesu, niko hapa na kuhitaji Bwana, unisaidie. Hakika jina la Yesu litakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni jina la majina yapitayo yote, ni jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote hapa duniani, lakini pia hata kule mbinguni na hapa duniani, na hapa duniani. Sema jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu kule mbinguni, hapa duniani na vyopo mahali pote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Yesu lina nguvu kule mbinguni, hata duniani na mahali pote. Hakuna jina lingine zaidi ya hilo. Kinachopaswa, kinachotakiwa ulitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mahali Bwana anasema kwamba lakini mwaomba vibaya. Kama utaomba vema, utaomba vizuri, lazima Bwana afanye, maana anayo mamlaka ya kufanya, ya kutenda, ya kuinua. Jina la Yesu linaamrisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linavunja nguvu zote za mapepo, linavunja nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila uadui, jina la Yesu ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika Wafilipi 2 ule mstari wa 9, Naomba unisomee msomaji wangu Filipi 2 ule mstari wa 9. Ndiyo kabisa, sura ya pili mstari wa 9. Ndiyo. Ndiyo.
Tena Mungu alimwadhimisha mno,
Ehe. Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
lile lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, sikiliza nikwambie kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule mbinguni kuna malaika. Malaika hao wao kazi yao kumuinamia Bwana na kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumuimbia Bwana, kumsifu Bwana, kumtukuza Bwana na kuinuka. Haleluya. Lakini huko nyuma alikuwepo bwana mmoja aliyeitwa Lusifa. Bwana Yesu asifiwe. Lusifa yeye alipewa nafasi ya kuwa kama nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipopewa hiyo nafasi akaona kwamba yeye ndio anayeweza kila kitu. Akawa anajiinua, anatetemeka, anaendelea na kufanya kila anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile Mungu alivyompa mamlaka, vile Mungu alivyompa madaraka, alikuwa akiinua mkono namna hii, zile wanaita sizijui sana gitaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa rhythm. Amina. Akiinua hivi mziki, akiinua hivi mziki, akifanya hivi mziki, akifanya hivi, akifanya hivi, akajiona yeye ni mshindi, anaweza kila kitu, yeye ndio mwenye mamlaka, hakuna mwingine kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo pale alipowaza ndani ya moyo wake, sasa nitakiinua kile kiti alichokalia nipande nacho mawinguni, ili mradi aone kwamba anamzidi mpaka aliyempa madaraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu, akasema nimeyajua mambo gani unayotaka kuyafanya. Akataka kuingia akafanye pale kuwafanya wale malaika wengine wote wamtukuze, wamwabudu yeye. Akashushwa chini chini. Sasa kule amina, asante mtumishi wa Mungu. Akashushwa chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Usisinzie, punga mkono wako namna hii. Haleluya, haleluya. Baada ya kushushwa chini chini mno, huko chini kabisa, Bwana Yesu asifiwe sana, ndipo pale Mungu aliposema umeshushwa wewe na huna mamlaka tena. Sasa yeye kadi anavyoishi anatafuta wafuasi, anatafuta wale wa kuendana nao ili na yeye apate wafuasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, katu katu usiwe mfuasi wa huyo Bwana. Katu katu usiwe mfuasi wa huyo Bwana. Yupo Mungu wa mbinguni aliyemwachia mamlaka Yesu Kristo, mwenye jina kubwa lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo pale waliobaki kule mbinguni, maserafi na makerubi, wao kazi yao kumsifu nani? Yesu Kristo. Lakini nataka nikuambie, pamoja na sifa hizo, pamoja na kuimba huko, pamoja na kuabudu huko, na majina yao kina maserafi na makerubi na majina mengine, hakuna jina linalozidi zaidi yao. Ni jina la Yesu Kristo peke yake. Ndio jina lenye nguvu, ndio jina lenye uweza, ndio jina lipitalo majina yote. Vyovyote watakavyofanya, vyovyote watakavyoweza, hakuna jina kama hilo. Hilo ni jina la pekee, ni jina lenye uwezo, ni jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu linaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, nataka niwaambie, na nafasi ulionayo hiyo ya wokovu, hujajiokoa mwenyewe. Mbali na maombi yako sana unaoomba, mbali na kilio chako sana unacholia, mbali na Roho Mtakatifu kuingia ukatoa mafua ukalia sana, lakini nakwambia jina la Yesu ndio kila kitu. Hilo ndio lilokusababisha wewe mpaka ukaokoka. Hakuna wa kujiokoa mwenyewe, anayekuokoa ni Yesu Kristo, mwenye jina linalozidi majina yote. Hilo ndio jina linalookoa. Jina la Yesu linaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu linainua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jina la Yesu Linatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tunapoita jina la Yesu sisi tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tunapoita jina la Yesu sisi tunainuliwa. Kila tunapoita jina la Yesu sisi tunazidi kuinuka. Kila tunapoita jina la Yesu sisi tunabarikiwa. Tunapoita jina la Yesu tunaona baraka, tunauona mwanga, tunaona kuwinda, kuinuka juu hadi juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja, mwana wa Mungu. Unapoliitia jina la Yesu, hakika hakuna kinachoshindikana. Hakuna kinachoshindikana utakapoliita jina la Yesu. Yesu jina lake lina nguvu ipitayo majina yote, lakini pia jina la Yesu linatuunganisha na Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Linatuunganisha na Mungu wetu aliye hai. Na ndio maana akasema mtu akitaka kufika kwa Baba lazima apitie kwa nani? Haleluya. Haleluya. Lazima upitie kwake ndipo utakaweza kumfikia Baba wa mbinguni, kwa sababu yeye ana mamlaka, ana uwezo wote. Ule uwezo wake Baba ndio amemwachia, lakini anakurithisha na wewe ujue nguvu hizo unazo. Shida ulitumii jina la Yesu ipasavyo. Tumia jina la Yesu kadi ipasavyo, utaona mamlaka, nguvu na kila unachokihitaji lazima utapokea. Lazima utapokea. Lazima utapokea. Lazima utapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu iliyomo kwenye jina la Yesu ambayo inafanya mambo yote. Ukweli ni kwamba jina la Yesu lina nguvu ya kumsaidia kila mtu kufanya kila jambo analotaka kulifanya hapa duniani, ili mradi tu iwe ni jambo jema na la kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo unahitaji kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo magumu, kichwa akiendi sawa, unaona mambo yamekuzidi, elimu yako unahitaji, lakini kuna roho zinakuzinga. Bwana asifiwe sana. Ita jina la Yesu, na mimi nakwambia utafaulu na utafanya vizuri, tena utafanya amazing. Watu watakuja baadaye watakushangaa, hivi huyu ambaye alikuwa anashindwa tunamuona anakuwa wa mwisho, leo hii mbona amekuwa wa kwanza? Leo hii mbona amefaulu vizuri? Kwa sababu ya kuita jina la Yesu. Nimeona hiyo hata kwa watoto wangu. Kuna wakati ilionekana kama mtoto anafika mahali analegalega. Bwana Yesu asifiwe. Lakini once unapoingia magotini ukamuita Yesu, ukasema hili jina ni jina lipitalo yote, nami naamini kwamba wewe Bwana unatosha. Mwangalie mtoto wangu, maana wewe umesema ya kwamba mshike sana elimu na usimwache elimu aende zake. Baba alifanya na tumeyaona majibu, na mtoto akafanya vizuri na akafaulu. Nawe vile vile unaweza kujihisi kwamba umekuwa mzito kwenda kusoma, aidha kulingana na umri, aidha kulingana na wakati, aidha kulingana na majira. Nenda kasome, ita jina la Yesu, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, na hata kuacha ushindwe. Lazima atakupandisha na atakuwezesha, nawe utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jina la Yesu linatubariki mno mno mno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia linatusaidia kwenye kuhubiri. Huwezi kwenda peke yako bila jina la Yesu. Huwezi kufanya mwenyewe bila jina la Yesu. Huwezi kuona yaliyo mbele yako bila jina la Yesu. Macho yako yamkini yaweza kufungwa, lakini ukimwambia Bwana Yesu, nifungue macho nione, nione mambo yaliyojificha, nione mambo yaliyo sirini, hakika Mungu anakufungua. Yesu Kristo mwenye jina lipitalo majina yote atakuonyesha mambo yaliyojificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunalo jina la Yesu lenye nguvu. Wapo wanakwaya, na waona waimbaji wangu wanakwaya hapa pamoja na praise. Mmeimba vizuri mno, mmetubariki. Mnaliita jina la Yesu, na ndio maana mnafanya vizuri namna hii. Na ndio maana mnapotembea kwa katika kuimba uwepo unashuka, maana Yesu yuko pamoja na nyinyi, maana jina la Yesu liko pamoja na nyinyi, kwa sababu uwepo wake anawamiminia, anawashushia Roho wake Mtakatifu. Unakuta unapoimba huangalii mwingine anaimbaje, huangalii mwingine anachezaje, huangalii mwingine anarukaje. Wewe unasimama kama wewe, Unafanya kile Bwana anachokutuma wakati ule kwa kuwa unalo jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bila jina la Yesu hatuwezi kuvuka. Bila jina la Yesu hatuwezi kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Yesu ni kila kitu. Jina la Yesu linaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika Kolosai 3 mstari wa 17. Karibu. Kolosai 3 mstari wa 17.
Kolosai 3:17.
Ndiyo.
Kolosai 3:17.
Kolosai 3 mstari wa 17.
Wacha nikutafutie. Kolosai 3:17 anasema hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Fanyeni yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtendalo, kila mtendalo. Na mimi nasema pia kila mnapoita, iteni katika jina la Yesu. Na hapo utamuona Bwana na utaona yote yakitendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi watumishi wote mnawaona wale watumishi wa Mungu, tunapaswa sana kulifahamu jina la Mungu, kwamba jina la Bwana Yesu kwamba lina nguvu. Na wale wote wanaojua kwamba Yesu Kristo ana nguvu, hakika Yesu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu pia lina nguvu za ajabu sana na linaweza kabisa kutulinda dhidi ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inua mkono nikusimulie kisa fulani. Haleluya. Pale na kusimulia kisa hicho ili ujue kwamba jina la Yesu. Jina. Sema jina. Jina la Yesu. Lile jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupe kisa ambacho utajua kwamba jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina uwezo kupita majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaja binti yangu, mama, mimi nina shida. Shida gani mwanangu? Mimi na mdogo wangu, nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niuone mkono wako kwanza hapa. Haleluya. Haleluya. Mama, mimi nina shida. Nini mwanangu? Akaniambia, mama, nimeona leo nije nikuelezee. Nimeona tu kwamba nije nikuambie. Ni nini mwanangu? Akasema hivi, nina mdogo wangu wa kiume. Miaka 10 iliyopita. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Mdogo wangu alikuwa anasoma Moshi. Anasoma sekondari akiwa form 1 kuingia form 2, wako kwenye mitihani ya kuingia form 2. Ni kijana wa kiume, ndiyo yuko form 1 anataka kuingia form 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kujisomea somea pale bwenini, ghafla tu wenzake wakawa hawamuoni, ila walimuona ametoka na kama ameelekea mahali fulani usiku na giza imetanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ametoka anaelekea huko, lakini vile alivyoenda hakuonekana usiku ule. Wakamtafuta kwenye bweni, wakatafuta kila mahali, hawakumuona na hakurudi. Kesho yake alfajiri ndio wanamuona yule kijana anafanya nini? Anarudi. Tangu hapo ufahamu umefanya nini? Umepotea. Haongei tena, hawezi tena kusoma. Na alikuwa na akili darasani vizuri kabisa, anaongoza. Kumbuka alienda sekondari, maana yake alifanya vizuri masomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Fanya namna hii nione kama upo. Amen. Amen. Tangu hapo hakuweza kuongea. Haleluya. Ikabidi kwa kuwa hawezi tena, wakamchukua wakamrudisha nyumbani kwa wazazi wake. Kule nyumbani wazazi hawajaokoka. Sema hawajaokoka.
Hawajaokoka. Kwa hiyo hawajui kumsaidia yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanampeleka kwa waganga, wanaleta waganga pale, miaka mingapi? Nimesema miaka mingapi? Kumbe unanifuatilia. Amina. Mungu akubariki. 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 Haleluya. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Kuna wakati anapotea, kuna wakati wanamuona kama mbwa, kwa sababu unakuta mbwa amepita hapo dakika mbili, dakika mbili wanamuona na yeye amerudi. Hawezi kabisa kuinua kinywa chake. Alipokaa ndio hapo hapo, chakula mpaka alishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponiambia vile yule binti, nikamwambia yupo Mungu aliyemrithisha Yesu Kristo jina lake, ambalo jina kuu linalopita majina yote. Lipo hili jina, ukiliita lazima litafanya kitu. Kama ni mizimu, kama ni uchawi, kama ni ulozi, ushirikina, uganga, lipo jina la Yesu linalofungua, linaloharibu, linalovunja vunja, linalobomoa, linalohamisha miamba na mawe. Lipo jina la Yesu ambalo ni kubwa kuliko majina yote. Kaambia tutaingia kwenye maombi pamoja na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watoto wetu inabidi tuwaelekeze waone tunavyoita, tunavyofanya, ili na wao waamini. Kwa sababu ukiingia tu peke yako, kesho kutwa matokeo yakitokea, anajiuliza kweli kweli. Haleluya. Lakini ukikaa naye, ukaanza naye kuliita hilo jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe, anaona vile mnavyofanya kwa pamoja. Siku mtego ukiteguka, anaamini kumbe kweli jina la Yesu linafanya nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna chumvi, hakuna kitambaa, hakuna sabuni, hakuna mchanga, hakuna, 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 hakuna. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza nilichomwambia, nataka picha ya huyo, kwa sababu hayupo, yuko Shinyanga. Just imagine. Yuko wapi? Shinyanga. Na sisi tuko Dar es Salaam, Chanika. Wangapi wanapajua pale Chanika? Haleluya. Sasa huyu kijana yuko Shinyanga. Haleluya. Nikamwambia naomba picha. Akasema mama, picha sina. Ninayo picha ambayo yeye amepiga na mwenzake. Nikamwambia kamkate yule mwenzie uniletee ya kwake. Mungu bariki. Kumbe ile picha nayo niletea walikuwa darasani wanasoma. Nikasema haleluya, hiki ndio nilichokuwa nakitaka. Bwana asifiwe sana. Akaichukua ile picha akaileta, tukaanza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Namuita, namwambia haya, leo tunaingia kwenye maombi. Anakuja pale asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye madhabahu kama hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fungua, piga uchawi, sambaratisha uchawi. Tunaita jina la yule mtu, tunaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaliita jina lake tena kwa nguvu. Ita jina lile, ita jina lile, bomoa uchawi, bomoa ushirikina, tunasambaratisha, bomoa vibuyu vyao, bomoa uganga wao. Kwa sababu aliponishirikisha wakati tunaingia kwenye maombi siku ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe, sema ehe. Siku ya pili, siku ya tatu, nimelala, nimeona kitu cha ajabu sana ambacho kwenye maisha yangu sijawahi kukiona. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Nasema wazi, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko nyuma kabla hatujaokoka labda tulienda kwa waganga, si ndio? Sijawahi kuona kile kitu nilichokiona siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe live nilichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu sita hapa au hapa, watu sita hapa. Inuka haraka. Changamka, kaa hapo kwa mstari, watu sita. Sita. Ehe. Weka mstari, nigeukie mimi. Weka mstari hivi. Ehe. Kaa hivi. Wengine hivi. Sawa? Hivi. Kaa hivi. Na wewe hivi. Ehe. Hivi. Sawa? Naomba wengine waje. Na wewe sasa kaa. Kaa. Kaa hapa. Kaa hapa. Sawa. Tuko wangapi? Wanne. Njoo. Kaa hapa. Nani mwingine? Namuomba mmoja. Mmoja chap chap tafadhali, mwepesi mwepesi. Anaweza kulala hapa. Anaweza. Ndicho nilichokiona. Ndicho nilichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana mimi simjui. Yaani yule kijana mimi simjui. Umelala wewe? Haya wewe kaa. Sawa. Sasa lala umejikunja hivi.
Kama unaona baridi.
Ehe, hivyo. Sogeeni huku, sogeeni, sogeeni. Na nyinyi sogeeni huku. Ehe. Huyu sasa awe amevalishwa mavazi meusi na mekundu huyu. Hawa wao wamevaa mavazi mekundu huku wamejifunga vitu na mavazi meusi wamechanganya. Wanachokifanya hivi wana vitu vyao mkononi. Sasa sijui nafanyaje? Mimi sielewi. Sijui nafanyaje. Nataka muone dunia ilivyo. Na hiki ndicho nilichokiona usiku ule. Hiki ndio nilichokiona. Ehe, na wewe wewe unayo tayari. Na wewe hiyo tayari unayo. Kinachofanyika, wanabadilishana vibuyu. Hawa wanawapa hawa, hawa wanawapa hawa. Hebu badilishaneni kwanza. Hivyo. Ehe, alafu tena hivyo hivyo endeleeni. Huku mnasema sema maneno, mnaimba imba, mnafanyaje sijui. Huyu amelala. Naonyeshwa. Naambiwa kwamba huyu aliyelala ndio yule.
Yesu ni mwema, Yesu katuokoa.
Yesu ni
Ulikuwa wachawi,
Umeona?
katuokoa, tulikuwa wazinzi, tulikuwa walevi, katuokoa.
ulikuwa Yesu.
Amina.
Katuokoa.
Amina. Imetosha. Imetosha. Asanteni. Asanteni. Asante. Haleluya. Makofi kwao. Makofi kwao. Hiki ndio nilichokiona. Usiku ule. Nikalala. Usiku nimelala. Baada ya kuanza maombi ya kumwombea. Nikaona kitu kama hicho. Niliposhtuka namna hiyo, naambiwa kabisa kwamba huyo tunayemuombea ndio huyo aliyelala. Nikasema Bwana Yesu nifunulie. Bwana Yesu nifunulie. Hiki ni nini? Lakini moja kwa moja nikaambiwa kwamba yeye hilo tatizo lake ndivyo alivyofanyiwa na ndio maana akawa hivyo. Kuna uganga, kuna uchawi, kuna ulozi, ndio aliyofanyiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui kama ni siku ile alipotoka, alipoondoka ndio alifanyiwa hivyo, sijajua. Lakini hicho ndicho nilichokiona. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikarudi madhabahuni. Ndio tukaomba sasa kuliko jana na juzi. Ndani ya miezi mingapi? Tunafululiza kuomba. Baadaye nikamwambia sasa mwanangu, Mungu amesikia. Kama kuna lolote utaendelea kunishirikisha. Kuna chochote nishirikishe. Mimi naendelea kumwombea kwa sababu hii picha ninayo. Amina. Na wewe nyinyi mtaendelea kwa wakati wenu. Lakini utakapoona kwamba tuna uhitaji wa kuendelea kuomba pamoja, utaniambia. Tutaendelea kuomba. Na mimi nikiona kuna uhitaji wa kuendelea kuomba pamoja, nitakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Akiona ananiita tunaomba. Ilikuwa hiyo mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia ile mwezi wa 9 ndio hayo aliniambia. Mwaka huu mwezi Januari. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tumemaliza tu ibada. Binti anakuja ananiambia, mama, ajabu. Nikamwambia ajabu? Mama, ajabu. Nini? Kaka yangu ameonekana amefunguka.
Kwa sababu kuna vitu mama amevifanya wote wanashangaa. Vitu gani? Akasema kwanza anaongea. Mimi nilikuwa sijawasiliana nao muda mrefu. Juzi nikasema ngoja niwasalimie. Akasema tena afadhali umenipigia nikuambie kwamba sasa hivi anaongea. Alafu kitu cha ajabu walikuta kwamba alitoka juma siku hiyo asubuhi alfajiri, akachukua jembe akaenda shamba. Wakati wanamtafuta pale hawamuoni. Walichojiuliza ameenda wapi, ikabidi waanze kumfuatilia. Lakini walipofika shamba wamekuta analima. Alafu ameanzia pale walipoishia wao. Maana yake akili nini? Zipo. Maana yake akili zipo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake akili zipo. Kwa hiyo kilichofanyika pale, wakamuuliza, mbona umeondoka bila kutuaga? Akasema niliona nikiwaaga nitawasumbua, ndio maana nikaona niondoke mimi nije nianze kulima hapa. Kuamsha niliona nitawasumbua. Alikuwa haongei, ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Hilo ndio jina la Yesu.
Hallelujah.
Hilo ndio jina la Yesu. Jina la Yesu linapasua vibuyu. Jina la Yesu linapasua ilizi. Ilizi zinaungua. Mnaomba hapa, kule ilizi zinaungua.
Yes.
Mnaomba hapa, kule vibuyu vinapasuka.
Ndio.
Vinavyoning'inia kamba zao, sijui vibuyu vyao vinapasuka kwa kutumia jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu, hakuna jina kama la Yesu.
Amen.
Yesu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Jina la Yesu lina mamlaka.
Amen.
Jina la Yesu lina kila sauti.
Yes.
Sauti za kila aina zinatoka kwenye jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Hebu mchapie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Naomba usimame juu. Simama juu. Haleluya.
Amen.
Jamani, wangapi wameipata? Wangapi wamemwelewa mtumishi wa Mungu?
Yes.
Wengine wanataja magari, wengine wanataja maprado, wengine wanataja mailizi yao, mamizimu yao, majina ya baba zao. Lakini sisi tunahitaji jina gani?
Yesu.
Naomba usimame juu, simama.
Yes, Lord.
Praise, naomba tuabudu kidogo alafu tukamwambie Mungu kitu.
Yes, Lord. Karibu praise, praise, praise.
Praise, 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 wapiga vyombo. Wapiga vyombo, piga vyombo.
Karibu praise.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tupungiane mikono kama umemwelewa pastor.
Hallelujah.
Yaani wakati analitaja lile jina, yani natamani mimi kurukaruka namna hii. Hallelujah. Naomba walioko nje waingie ndani, ingieni ndani.
Waliopo nje tafadhali tuingie ndani, ni wakati sasa kwenda kumwomba Mungu. Ingia ndani.
Na unajua tunapokuwa tunataja vitu hivi vinaondoka, vinaenda nje. Sasa utashangaa huko unasinzia, unatapika na nini, unasikia kichefuchefu. Kwa sababu jamaa tumempeleka huko. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tuna muda mzuri wa kuomba. Tutaomba mpaka majogoo yanawika. Tunaomba. Yaani ni fire, ni kombe kiongozi mwenyekiti. Fire ipigwe kwa sababu tumeshapelekewa kulijua jina la Yesu. Kila mtu akae kwenye kona yake. Hakuna mtu kulala, hatukuja kulala. Roho Mtakatifu utujaze na nguvu.
Na nguvu zako
Inua mikono yako juu.
utuhudumie, uyaguse maisha yetu.
Inua mikono yako juu.
Roho Mtakatifu
Ingia katika uwepo wa Bwana.
utujaze